Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Kwa hiyo aka nani bwana? Mkamchukua.
Nimeenda kumtoa ndani ndani huko kabisa na vigogo vyake.
Ah?
Kila kitu kimeharibika.
Eh.
Nikamtoa nikamwacha. Kacha na maisha yake.
Ah, sasa ndio nimekwambiaje? Unajua wale watoto jua wanasumbua. Wewe ungemchukua unamweka ndani. Sio mchukua tu afande nani pia na defender yake anajua anamchukua anamweka ndani.
Hamna ndugu yangu, sometimes anakuwa kama the brother. Ni kijana wetu mdogo wetu wa mtaani tu rafiki yangu. Huwezi kumfanya vitu vya ajabu ajabu. Nimemwacha.
Ah, mimi watoto wadogo sitaki mawasiliano nao kabisa yani. Yaani mazoea?
Yes.
Achana nayo hivyo vitu baba.
Anasema tu huyu. Huyu mtu atarudia na hatofanya chochote.
Ewe, unanijua unanisikia, nimepatia kwa tabu zile. Sasa ndugu yangu, tuachane na hiyo topic. Kwa hiyo yule brother nilikuwa nakwambia juzi na jana nimekuja naye, ndo huyu hapa.
Ah. Pata. Ehe.
Yeah, ndo huyu mwamba mwenyewe bwana nimekuja naye. Kwa hiyo 150,000 kwa 200,000. Kifaa hicho hicho kimoja.
200,000 kwa 150,000. Kivipi yani?
Mweleweshe vizuri basi.
Yaani bila risiti 150,000 na risiti 200,000. Sasa
Mzee ndo mambo yenyewe ndo hayo. Sasa risiti ya nini sasa hivi niambie risiti ya nini eh?
labda nani?
Mimi nataka hiyo hiyo bwana. Unajua mambo ya biashara, utakufanya biashara utakuwa upate na faida.
Yes.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nichukue 200,000 mimi nitauza tu shilingi ngapi huko nadhani. Alafu risiti mimi zitanisaidia nini humu ndani kuzijaza? Umeona? Ehe, sasa bwana mimi na akili zangu, na akili kama nani 30 hivi. Nahitaji vitu 30 hivi.
Bushi na joint.
Mimi nataka hizo joint hizo 30.
30 kwa magari mawili, magari 10.
Magari 30 maana yake sasa na 60.
Magari nani?
Mara mbili. 60. Sawa, wewe tu mzee wangu. Kwa hiyo unatoa cash ama kwa bank?
Sasa keshi. Hapo ni keshi na 150 tena sina chukua tu na draw fast hata.
Maana yake hata kama utachukua risiti, kuna watu watakuja watataka kulilia laheri. Sasa si bora uchukue kwa 150,000 akilia laheri yuko pale pale katika level yako tu ya siku zote.
Mimi nadhani niletee hivyo siko na receipt.
Basi haina shida.
Kwa sababu mimi receipt sioni faida yoyote kwa biashara zetu hizi. Sasa 150 kitu iko kimoja alafu hiyo yote mtu 200,000. Ah. Bwana hem niletee mimi bwana.
Haina shida.
Wewe mwanangu wewe.
Basi mimi nafikiri hakuna.
Ole wenu nyinyi mnaoisifia mvua leo, kwa maana kesho mtachomwa na jua. Na ya nini kuusifia wimbo alafu kwenye kucheza huonekani? Ama kweli mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Enyi wazee wa kutereza, amini amini na uambieni, mwanangu mwanasiti vijino kama chikichi, yeyote anayekwepa kulipa kodi hana tofauti na mwizi. Ni nini hiki mnachopanga kukifanya? Hebu niambieni, mnapanga kutenda nini? Mbona mmekuwa na roho ngumu kama wale madada wanaofosi kupata follower wengi kule Insta? Kwani na nyie mnataka kufatwa?
Kufolewa.
Sasa mnakwepa kodi kwa nini? Amini amini na waambieni, nikiwatizama sura zenu zinaonekana ni za kizalendo, lakini kumbe mioyoni mmejawa na ujambazi.
Majambazi? Ah. Mzee, mimi sio jambazi, umefika mbali sana huko. Umefika mbali sana. Mimi sio jambazi bwana.
Sasa kama sio ujambazi, kitu gani? Hivi mnavyokwepa kulipa kodi, mnatamani muitwe kina nani? Watu sita walivuna viazi kwenye shamba lao, wakawateua watu wawili waende jikoni kuvichoma vile viazi. Wale watu wawili walipofika jikoni, walivichukua vile viazi vya kundi wakaviweka kwenye moto, halafu kisha kila mtu akatoa kiazi chake mfukoni. Kwa kuwa wawili wale kila mtu alikuwa anajishughulisha na kiazi chake binafsi, basi lile kundi liliporudi lilikuta viazi vya umoja vyote vimeungua tiki tiki. Cha kushangaza, vile viazi vya watu wawili Vilikuwa vimeiva vizuri na kila mtu amekishika mkononi kwake tayari kwa kukila. Labda niwaulize, kama ungelikuwa wewe, ungewafanya nini wale watu wawili?
Ah, we usinitanie wewe. Ningepola viazi vyao wote ningewapola. Ningewapola mimi, hawezi kufanya ujinga kama huo.
Zitendwa mbali, zilongwa mbali. Nye vijana mabarubaru, lipeni kodi kwa maendeleo ya taifa. Kitendo cha kukwepa kulipa kodi ni sawasawa na kupanga mpango hatari kabisa wa kulitokomeza hili taifa. Asile munu, asigale munu. Ukipigwa ngumi ya taya ukianguka, usimlaumu mtu. Aliyepigwa kapigwa, akipigwa atapigwa tena.
Sasa tunafanyaje? Fanya biashara basi, mimi niondoke zangu hapa.
Kuhusu nini?
Biashara tulichoongea tumeongea kitu gani kwenye mwanzo?
Hebu subiri kwanza. Hivi unapouza vitu vyako bila kutoa risiti unafaidika na kitu gani?
Ah. Mimi nawasaidia ninyi tu,
Umsaidie nani wewe bwana, cha mambo yako ajabu ajabu, umsaidie nani?
nawasaidia ninyi msinunue vitu vya bei ghali.
Yaani tusaidia sisi.
Shida nini?
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe?
Mimi sina akili sasa hivi.
Sasa sikiza nikwambie brother. Jana tu nimenunua vitu kwako zaidi ya 10, 15 hadi 20 kwa 150,000. Sasa nitachofanya, naenda kukuchukulia 50,000 50 zote, nahitaji risiti.
Na usipobadilika tunakuripoti.
Kuhusu kubadilika ni ninyi sasa, sababu nyinyi ndio wanunuzi, wateja, mimi ndio muuzaji. Kwa hiyo msiponunua
Sasa ndio tumeamua sasa, sisi tena tunataka risiti.
Licha ya kuamua wewe umliwa hujui kama wewe tunakosa sisi barabara nzuri vijijini kwa sababu yako wewe kukata kwako kodi.
Umesikia sababu sisi tunafanya biashara unajua. Sisi tunafanya biashara, tunapofanya mambo kama haya tunarudisha nyuma na taifa. Umeelewa? Wewe mzee, mchukue mwanao ondoka naye.
Hata siondoke naye wewe, fanya uondoke.
niende wapi sasa?
Ondoka, siwezi kuvunja urafiki na ndugu yangu kwa sababu ondoka.
Kisa risiti tu.
Ondoka.
Kwa nini si mshanielekeza?
Wewe ndo jambazi mwenyewe wewe. Hem, nenda bwana wewe bwana wewe.
Shida ni nini?
Wewe unarudisha nyuma taifa bwana wewe.
Ondoka, hicho kinywaji chako mimi nitalipa, ondoka.
Bana, kama kubadilika nitabadilika, nyinyi kausheni.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.